Sifa. Jina la Kristo Yesu lisifiwe. Haleluya. Yesu ni wabie. Okay. Tunashukuru Mungu kwa umbali huu waimbaji, tena tunasema Mungu wa mbinguni awabariki katika jina la Yesu. Na nyote ambao mumemsifu Mungu pia na kumwabudu Mungu atubariki katika jina lake takatifu. Amen. Okay. Naona tuko sawa. Hatujaacha mianya mianya kwa viti vilivyo mbele yetu. Inakuwa ni ya baraka. Kalamu, Biblia na kitabu. Kalamu, Biblia na kitabu. Na siku hii ya leo tunakwenda Wili, uliachaka kitabu wapi? Unajua ulikuwa mwandishi mzuri sana. Siku hizi sijui kwa nini umerudi nyuma. Kata hiyo roho katika jina la Yesu. Amen, amen. Tulikuwa na somo ambalo tulikuwa tunazungumza on Friday. Friday tulizungumza kuhusu nini? Kwa wale ambao walikuwa pale. Karibu haraka haraka. Kujikusanya. Tukasema kujikusanya katika lugha ya Kiingereza ni concentration. Kwa Kifaransa concentration. Okay. Na kwa Kiarabu? Okay. Sawa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tutakwenda kukamilisha na hilo somo letu. Kujikusanya au nguvu za kujikusanya. Tulisema ya kwamba kujikusanya kuna nguvu zake katika maisha ya Mkristo au katika maisha ya mwanadamu kwa ujumla. Ili uweze kufanikisha katika mambo yote unayoyafanya, unahitaji uwe umeconcentrate. Unahitaji concentration. Yaani ukitaka kufanya jambo na uweze kulifikisha utimilifu wake, lazima uwe umejikusanya. Kujikusanya kunasaidia mtu kutokuyumbayumba au kutokuangalia kushoto au kulia katika maamuzi aliyo nayo. Mtu anapojikusanya anakuwa ana focus kwa kitu kimoja na anahakikisha kila anachokifanya kitakuwa kinaelekea kwa yale maono aliyonayo anayoyatumikia. Amen, amen. Kasema ya kwamba hata katika kazi zetu hizi tunazozifanya za kawaida, kujikusanya pia kuna umuhimu wake. Nilipeana mfano wa watu ambao wanafanya kazi ya ushonaji wa mavazi, ushonaji wa nguo. Usipojikusanya, kuna wakati unaweza ukastukia kabisa kidole kimeingia kwenye mashine, umejishona. Wale seremala tunasema pia wao pia wasipojikusanya wakati wanafanya kazi, mtu huwa anahata mbao. Unaswata mbao na unajikuta msumeno umeingia kwenye mkono wako kwa sababu haukukuwa umejiconcentrate kwa kile unachokifanya. Unajua kuconcentrate tunakosema sisi kuko aina mbili tofauti. Kuna mtu anaweza akawa anafanya jambo hapa lakini yuko concentrated na kitu kingine kule. So ni rahisi sana kuingiza hasara katika hili unalolifanya ikiwa mawazo yako, akili zako, fikra zimekusanyika upande mwingine fulani. Amen, amen. Kasema hata katika swala la ibada, ili umfanyie Mungu ibada iliyo safi na yenye kumpendeza, ibada ambayo imekamilika, lazima ukuwe umeconcentrate. Lazima uwe umejikusanya akili zako, moyo wako na roho yako viwe vyote vimekusanyika mahali pamoja, uvielekeze kwa Mungu. Ndio hapo unaweza kumpatia Mungu maabudu ambayo yamekamilika. Yesu anasema Mungu ni roho, na wote wamwabuduo inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ina maana kama hujaingia katika roho hauwezi ukamwabudu Mungu. Utakuwa unasema tu maneno, na mara nyingi watu wetu wanasema tu maneno tu, lakini unakuta ibada, kwa sababu Bwana achukui ibada inayokuwa ya nje, ila Bwana uchukua ibada iliyo ya ndani. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unielewe vizuri, hiyo ndio kweli. Unapotoa sadaka yako, ujue ya kwamba Bwana haangalii kile ambacho unakitoa, lakini anaangalia moyo uliotoa. Amen, amen. Siku moja Katika hekalu Yesu amemaliza kufundisha. Maandiko yanasema wakaja watu wakatoa sadaka, akakaa karibu na kikapu. Watu wakatoa mali nyingi kabisa. Lakini akaja mtu mwanamama mmoja mjane aliyetoa senti yake pale. Alipoitoa ile senti tu, Yesu alisema huyu ametoa bora kuliko wote waliotoa mali hapa, kwa sababu kwa moyo wake ametoa vyote alivyokuwa nayo. Yaani ndani ya moyo wake alitoa kila alichokuwa nacho. Bwana aliangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna watu walotoa vingi lakini moyo. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ili umpe Mungu sifa ambazo zimeiva, sifa ambazo zimekolea, lazima uwe katika roho. Maana unapojikusanya rohoni, unaiangalia ile kazi ambayo Bwana ameifanya. Kinywa kinatoa, lakini yale yanayotoka katika kinywa yanatoka moyoni. Moyoni unazitafakari kazi za Bwana, ukuu wake, ulinzi wake, mara ngapi amekufanyia wokovu, mara ngapi amekuwa msaada. Haya mambo yanakuwa ndani ya moyo, alafu maneno machache yanatoka katika kinywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila tatizo la ibada nyingi tunazozifanya, tunakuwa na maneno mengi ya vinywani lakini machache katika moyo. Tumemaliza kusifu saizi, ukimuuliza mtu ulikuwa unamsifu Mungu kwa ajili ya nini, ataanza kutafuta ili apate kutupumbaza. Amesifu tu kwa sababu ni kipindi cha sifa na maabudu. Lakini huwezi ukamsifu Mungu ikiwa hauna sababu. Mungu tunamsifu kwa sababu. Amen, amen. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 5, ukianza kusoma mstari wake wa 13, inasema wakamsifu Mungu wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Walimsifu kwa kuwa yeye ni mwema, na kwa maana fadhili zake kwao waliziona kuwa ni za milele. Lazima uwe na sababu, na ili uipate hiyo sababu lazima ujikusanye, uwe umeconcentrate, ndipo unaweza kumpa Bwana sifa iliyobobea, ambayo imekolea, ambayo imeenea. Haleluya. Katika kujikusanya kuna mambo kadha wa kadha ambayo unapashwa ili ujikusanye. Zingatia mambo yafuatayo. Andika hivyo. Ili ujikusanye, uzingatie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, uwe hodari. Amen, amen. Ili kujikusanya, jambo la kwanza, uwe hodari. Be strong in English. Amen, amen. Be strong. Jambo la pili, ili uweze kujikusanya, uwe shujaa. Uwe shujaa. Be courageous. Amen, amen. Uwe shujaa. Prends courage. Amen, amen. Sois courageux. Uwe courageous. Jambo la tatu, uwe mwangalifu. Be careful. Uwe mwangalifu sana. You must be very careful. Na jambo la nne, uwe jasiri au mwenye kujiamini. Uwe jasiri au mwenye kujiamini. Confident au brave. Amen, amen. You must be confident. Have a confidence. Amen, amen. Ukishaandika hayo, fungua pamoja nami katika kitabu cha Joshua sura yake ya kwanza.
Kitabu cha Joshua sura yake ya kwanza, tutaanza kusoma mstari wake wa 5, 6 mpaka 7. Joshua sura yake ya kwanza mstari wa 5, 6 hadi wa 7a. Ukifika pale unasema amen, then tunasoma kwa pamoja. Sister Nicky, ulileta Biblia? Okay. Nilikuwa nafikiri umesahau desturi. Ninasoma katika jina la Yesu. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari, jambo la kwanza, na moyo wa ushujaa, jambo la pili, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. 7 inasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa, uangalie kutenda sawa sawa. Be careful. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuangalia kutenda sawa sawa, be careful. Amen, amen. Ndio hapo kuwa ni kule kuwa mwangalifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uangalie kutenda sawa, uwe mwangalifu wa kutenda sawa sawa. Amen, amen. Hapa tutakuja kufungua kutenda sawa sawa kitu gani. Amen, amen. Okay. Fungua katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya ngapi? Ya kwanza, ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wake wa 14. Kimbia pale haraka haraka. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa Yohana ni katika kitabu cha Agano la Agano Jipya, mwisho mwisho huko, baada ya waraka wa Petro wa pili. Amen, amen. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 5 na mstari wake wa 4 inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia. Lakini ameanza kusema na huu ndio ujasiri tulio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Confidence tulio nayo ndani yake. Amen. Nafikiria yote tumeeleza sasa. Sasa tunataka kuangalia mambo haya. Ili uwe shujaa, ili uwe na moyo, uwe hodari, ili uwe shujaa, ili uwe mjasiri, ili uwe mwangalifu, kuna mambo ambayo unapaswa uavoid katika maisha yako. Maana kuna kitu ukikosa ujasiri automatically kuna vile uko. Ukikosa ushujaa kuna vile umekuwa. Ukikosa uangalifu unakuwa jinsi nyingine tofauti. Amen, amen. Kila wakati ninasema kuna mambo mangapi? Mawili mawili. Kuna ndio na hapana. Kuna kukubali na kukataa. Amen, amen. Sasa fungua katika kitabu cha Waamuzi sura yake ya 7. Waamuzi sura yake ya 7. Waamuzi ni kitabu kiko mbele ya kitabu cha Joshua. Kuanzia mstari wake wa 2 hadi wa 3. Waamuzi sura yake ya 7 mstari wa 2 na wa 3. Ninasoma katika jina la Yesu. Inasema hivi: Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikiwatia Wamidiani katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Basi sasa enda tangaza habari Masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu yeyote anayeogopa na kutetemeka arudi, aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Amen, amen. Narudi mstari wa 3. Basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote anayeogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliye shujaa ni mtu asiyeogopa. Amen, amen. Shujaa ni mtu asiyeogopa. Kwa hiyo ili uwe shujaa, kitu cha kwanza unapaswa kuelewa, lazima uondoe uoga. Amen, amen. Courageous ni mtu ambaye ako fearless. Tunaendelea vizuri? Basi Kumbukumbu la Torati sura yake ya 20. Tunamalizia hapo alafu tufanye mengine. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 20 na mstari wake wa kwanza nitaanzia kusoma pale. Ninasoma katika jina la Yesu. Kisha wana wa Israeli mkutano wote wakaingia. Oh, niko katika kitabu cha Hesabu, sorry. Sawa. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 20 mstari wa kwanza ninasoma katika jina la Yesu. Utakapokwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope. Amen, amen. Usiwaogope. Kutokuogopa ndiko kunafanya mtu anakuwa shujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Na iwe msogeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie, sikizeni enyi Israeli, hivi leo mwasogea kupigana juu ya adui zenu, mioyo yenu isizimie, msiche wala msiteteme. Jambo la kwanza, msiche. Kucha ni kufanya, kwa lugha nyingine ni kile Kiswahili kinasema kuogopa. Amen, amen. Kucha. Mtu wa mcha Mungu ni mtu ambaye anamuogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kucha ni kuogopa. Tunaendelea vizuri hivyo? Aha. Nzuri. Subiri nitafute. Msiche. Jambo la pili, msitetemeke. Amen, amen. Msitetemeke wala msiingiwe na hofu. Usiche, usitetemeke wala usiwe na nini? Na hofu kwa ajili yao, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiche, usiogope, usitetemeke wala usiwe na nini? Usiwe na hofu. Tumesema shujaa ni mtu asiyeogopa, yani mtu asiyemuoga, asiye na uoga. Amen, amen. Mtu hodari ni mtu asiyetetemeka. Amen, amen. Yani kitu kinachomfanya mtu kutetemeka ni aina fulani ya uoga, ni uoga unaopitiliza kipimo. Amen, amen. Uoga unapitiliza kipimo, unaona kitu haukiogopi, yani unakiogopa kiasi cha kutetemeka. Na mtu anapofikia viwango hivyo, hata kama ulikuwa mbele ya adui hautapigwa, utakuwa umekwisha kujipiga wewe mwenyewe.
Kwa sababu umeogopa kiasi cha kutetemeka. Kuna mtu anaweza akaogopa kidogo akajipatia courage. Amen, amen. Kwa hiyo kitu kinachofanya mtu asiwe hodari ni uoga unaotetemesha, unaopitiliza, kutetemekea matukio. Panic, inaitwa panic kwa English. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutetemeka, kupanic. Na ndio kunamfanya mtu asiwe strong, asiwe a strong man wakati una panic. Jasiri na mwenye kujiamini ni mtu asiye na hofu. Yaani kuwa na hofu ni kuwa ndani ya uoga. Amen, amen. Yaani kuna mtu yuko ndani ya uoga, hauogopi na wala utetemeki, kwa sababu yani wewe uko ndani ya nini? Ya uoga. Uko katika kifungo cha uoga hivi. Na mtu ambaye yuko kifungoni au mtu ambaye yuko ndani ya kitu ni mtu ambaye kile kitu kinamtawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye hofu ni mtu ambaye ametawaliwa na uoga, amedhibitiwa na uoga, anamilikiwa na uoga. Huyu ni mtu ambaye aliye na hofu. Amen, amen. Sijui hapo niko ninaeleweka vizuri. Na unapotawaliwa na hiyo, yani uko umekosa ile confidence. Hauwezi ukawa na confidence. Mtu ambaye ametawaliwa na uoga hana utautoa ujasiri wapi? Kwa mfano, hauna ujasiri kwa sababu wewe uko katika kifungo cha uoga. Kwa hiyo kinachompatia mtu ujasiri, uko na uhuru wa uoga, hauna uoga, hauko ndani ya uoga. Kwa hiyo usipokuwa ndani ya uoga, unatembea kifua mbele, wewe ni mjasiri na umejiamini. Amen, amen. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Usiwe mtu ambaye uko na hofu, ili uwe mjasiri na mwenye kujiamini. Jeuri fulani hivi, ujasiri. Ndio ile Yohana anatuandikia, anasema huu ndio ujasiri tulio nao. Tuna ujasiri kwa sababu lolote tunalomuomba Mungu sawasawa na mapenzi yake, yeye hutupatia. Hatuko ndani ya uoga kwa sababu tunaamini ya kwamba kila tunachomuomba sawasawa na mapenzi yake, haijalishi ni nini, wakati tutakapomuomba sawasawa na mapenzi yake, anatutendea. Kwa hiyo hicho kinakutoa wewe usiwe ndani ya uoga, usiwe katika hofu. Amen, amen. Na kuwa mwangalifu. Nilisema hapa ndipo tutakapoangalia ili jambo vizuri. Kukuwa mwangalifu ni kuwa makini. Amen, amen. Kwa kitu ambacho unakifanya, uko makini. Unaangalia, hauangalii kushoto, kulia, lakini uko makini kwa kile ambacho unachokifanya. Uko mwangalifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani you are very careful. Very careful. Najua linaeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Sasa ninataka uelewe vizuri kwa nini tunayasema mambo haya. Mambo mengi tunayoyapitia katika maisha yetu, ili kuyashinda au kuyafanikisha, yanahitaji mambo haya. Yanahitaji tuwe tumejikusanya, tuwe concentrated. Lakini kinachotuma tukue concentrated ni kuwa na hizi sifa. Na kinachofanya wengi wetu wanashindwa kujikusanya ni kukosa hizi sifa. Kama nilivyotangulia kusema, ili ufanye maamuzi sahihi katika maisha yako, lazima uwe umejikusanya. Na kwa sababu ya kukosa kujikusanya, wengi wamefanya maamuzi yasiyo sahihi, maamuzi mabaya. Hata katika uhusiano, mtu anafanya uhusiano mbaya, amefanya maamuzi mabaya ya uhusiano kwa sababu hajajikusanya. Na kinachosababisha afanye hayo maamuzi bila kujikusanya ni kwa sababu ya kukosa mambo kama haya. Sio mjasiri, yeye si mtu hodari, yeye si mtu shujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wala hayupo mwangalifu. Na kinachosababisha mtu akose haya mambo ni uoga, ni hofu, ni mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kutetemeka, ni kutokuwa makini. Amen, amen. Nitakupeni mfano utanielewa vizuri. Mtu anachukua maamuzi ya kuolewa. Ameolewa si kwamba alikuwa ameamua kabisa kuolewa, lakini kwa sababu ya uoga wa maisha anaona jinsi gani maisha yalivyo siku hizi ni magumu, na ameona mwanaume ambaye ana hela au mwanamke ambaye ana hela. Yaani yeye ameolewa na yule mwanamke au amemuoa yule mwanamke au ameolewa na yule mwanaume kwa sababu ya uoga wa maisha. Huyu sio mjasiri. Yaani anaogopa, yani ili niishi vizuri lazima nikikosa mwanaume kama na huyu nitapata mwingine. Ni mtu asiyejiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye hajiamini ni yule ambaye anaona kila kitu katika maisha yake anafanyiwa ni favor. Hata kama ilikuwa haki yako, wewe unaona tu ni favor wanakufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu ambaye anajua ni haki yangu, utakuwa na confidence kwa sababu unajua ninayo haki mbele za Bwana, and that is why Mungu amenifanyia hii. Kwa hiyo sina papara, sina haraka, ninataka nijue kama kweli ni wakati wa Bwana au sio wakati wa Bwana. Je, huyu mtu ni Bwana amemleta katika maisha yangu au ni ibilisi anamleta? Ngoja kwanza nichukue muda wa kumuuliza nani. Hauna haraka kwa sababu umejiamini. You have confidence in yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hiyo unajipa muda, lakini kinachosababisha wengi asijipe muda ni kwa sababu gani? Hajiamini. Yeye si mjasiri. Yeye haamini kwamba yeye anaweza akaoa mwanaume, akaoa mwanamke aliye na kisomo zaidi yake. Amen, amen. Yaani anaona kuoa mwanamke mwenye ananishinda elimu, hii ni neema kabisa. Anatetemekea bila kujua ya kwamba usipokuwa makini, hiyo elimu ya huyo mwanamke inaweza ikakudestroy. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujiamini, kuwa strong, kuwa mtu shujaa, uwe mtu hodari, mtu unajua wewe ni nani mbele za Bwana, wewe ni nani. Maandiko yanasema mtu akinitumikia Baba yangu ataniheshimu. Mimi ambaye ninaheshimika na Bwana, mwanadamu kuniheshimu ni haki yangu, sio kitu cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kaka kazi wamenipatia, kwanza wameniheshimu kabisa, mpaka wameniweka hivi. Kinachotuma hivyo ni kwa sababu wewe sio jasiri. Mpaka sasa haujajua ya kwamba wewe mbele za Bwana umeheshimika. Na Bwana anapokuheshimu anahakikisha anakuheshimisha mbele za watu. Kwani heshima ya Bwana kwako itajulikanaje asipokuheshimisha mbele za watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kule kukuheshimu ambako Bwana anakuheshimu ili kudhibiti, anahakikisha anadhihirisha hilo waziwazi mbele za nani? Za watu. Na ukijua hivyo ya kwamba unaheshimika kwa kuwa umeheshimika mbele za Bwana, unajua ni haki yako. Kuna vitu vingine havitakutisha, havitakushtua katika maisha yako. Mambo mengine unaenda nayo tu taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafika kwa kazi, wanakupatia kazi. Chukua kazi hii. Lakini katika hii kazi tunakupatia masharti. Utafanya kuanzia asubuhi mpaka saa 2 za usiku. Umeshajua ya kwamba kuna siku ambayo unakuwaka na ibada inapofika saa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ibada hiyo ulikuwa nayo kabla ya hiyo kazi. Lakini kwa sababu umekuwa na hitaji la kazi na kazi imekuja na wewe haujui haki yako katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ujiamini, hujui kile ulicho mbele za Bwana. Utapewa masharti ya aina yoyote, hata yale ambayo yatakutoa katika ibada, hata yale yatakayokutoa katika uwepo wa Bwana. Utakubali. Kwa sababu gani? Una uoga wa maisha. Nikikosa hii kazi nitatoa nyingine wapi? Na vile kazi zimekuwa ngumu Kenya hii. Nikikosa hii kwisha kabisa. Hii sasa ndiyo kazi Bwana amefanya. Yaani sio kazi, ni uoga. Wewe si mjasiri, wewe si mtu hodari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maamuzi unayoyachukua hayatokani na kujikusanya, yanatokana na woga, yanatokana na hofu, yanatokana na kutokuwa makini. Haleluya. Wewe si mwangalifu.
Maana mpaka sasa mtu aliye mwangalifu sasa kulingana na neno la Bwana anapomwambia Joshua uwe mwangalifu kuangalia kutenda sawa sawa na yote yaliyoamuriwa na Musa mtumishi wao. Yaani chochote utakachotaka kukifanya uwe mwangalifu kuangalia ikiwa kinaendana na amri za Bwana, ikiwa kinaendana na neno la Bwana, ikiwa kinaendana na sheria za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio pale kufuatia akamwambia hivi, ili ufanikiwe katika njia zako zote, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa kokote uendako. Kuwa mwangalifu sana, ni kazi, lakini hapa inapokuja haijavunja moja kati ya amri za Bwana katika maisha yako, haijavunja moja ya sheria Bwana alizokupatia. Hapo ndipo utakapojua ya kwamba hii kazi ni yangu, imetokana na Bwana au sio yangu kutokana na Bwana, kwa sababu kinachotoka kwa Bwana hakiwezi kikanitoa uweponi mwa nani? Mwa Bwana. Bali anachonipatia Bwana kitanisogeza karibu na, maana Bwana anatupatia vile anavyotupatia ili tupate kumtumikia kwavyo. Sasa kikija kikutoe kwa Bwana, sio tena cha Bwana. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu shujaa na mtu aliye hodari anajua ya kwamba hivi nimeingia katika hii kazi, lazima wakubali masharti yangu. Sababu gani? Sisi ni watu bora. Sisi sio idadi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi sio idadi tu. Sisi ni watu bora. Nikiingia katika kampuni yako, nikianza kukufanyia kazi, vitu ambavyo vilikuwa haviendi vizuri lazima vianze kwenda vizuri. Unielewe vizuri, ninakwambia kabisa neno la Bwana, situngi. Soma habari za mtumishi wa Mungu Yusufu. Amen, amen. Biblia inasema Yusufu ameuzwa na ndugu zake, akapelekwa katika nchi ya Misri, akanunuliwa na akida moja wa Farao, captain aliyejulikana kwa jina la Potifa. Haleluya. Wakati Yusufu ameingia, a slave, ameingia katika nyumba ya Potifa, akatenda kazi, Potifa akachanganyikiwa, akahand over mamlaka ya vitu vyote vilivyokuwa ndani ya nyumba yake. Biblia inasema wakati Yusufu alichukua usimamizi wa mambo ya Potifa, Bwana akabariki nyumba ya Potifa. Chochote alichokishika Yusufu kikafanya nini? Kikafanikiwa. Haleluya. Sasa mimi ambaye nimekuja kuleta mabadiliko katika kampuni yako, ninakuja kuleta vitu ambavyo havikukua, natakiwa niwe na uoga mbele zako ama ninatakiwa niwe na ujasiri? Ninatakiwa kupelekwa hivi hivi ama naitakiwa kuheshimika? Kwa sababu mimi ndio ninakuja kuleta kitu ambacho hakipo. Tatizo ni pale mpaka sasa haujajua kile ulicho nacho. Amen, amen. Ndio maana kila kitu unachoona unaona ni favor wanakufanyia watu. Amen, amen. Lakini sio favor ya wanadamu, ni favor Bwana anatufanyia. Amen, amen. Favor tumeipata mbele za Bwana, imetupatia hekima, imetupatia maarifa. Lakini yale maarifa na ile hekima tukienda nayo mbele za watu, sio tena favor, imekuwa ni haki. Amen, amen. Haleluya. Kwani mtu mwenye ana kitu akipewa kazi ni nini? Ni haki. Mtu ana uwezo kumpatia nafasi ni haki. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukielewa hili, nimesoma, ninahitimu na ninapaswa, ninastahili kuifanya hii kazi. Hautakubali dada yangu uliye mahali hapa kupeana mwili wako kwa mtu anayekuajiri kwamba atakupatia kazi. In condition you must sleep with me. How come? Ina maana ni mwili ndio unakupatia hiyo kazi, sio uwezo ulio na. Na kama umepata kazi kwa sababu ya mwili, ujue katika hiyo kazi utakaa kwa sababu ya nini? Ya mwili. Kila wakati ukitaka kuprotect kazi yako lazima umpe. Amen, amen. Ukitaka kuprotect, akikutishia tu lazima. Akikutishia tena Kwa sababu ulipata kwa mwili, utalinda kwa mwili, utadumu kwa mwili, na siku atapata kengine kenye kanapia vizuri kukuliko, hata kama unampatia ashakukinai zaidi. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu ambaye anajijua, mtu ambaye ni mjasiri na mshujaa, anajua ya kwamba mimi hii ni kazi, hii ni haki yangu. Wewe leta tu kazi, hata condition iweke kazi hapa katika mikono, utaona kile nitakachokifanya. Wakati ambapo Shadrach, Meshach, Abednego na Meshach na Daniel wamewekwa katika nyumba ya vijana waliokuwa wanaandaliwa kwa ajili ya kusimamishwa mbele ya mfalme, vijana ambao walikuwa mashujaa na majasiri, wanaambia msimamizi wa mfalme, hatutakula hicho chakula, sisi tupatie nini? Mtama na maji na tutosha. Oh, kichwa changu kitawekwa hatarini. Hakitawekwa hatarini. Sisi tunafanya haya kwa sababu tunajua Mungu tunayemtumikia. Kama unataka kuamini, tujaribu kwa muda wa siku ngapi? 10. Alafu tulete mbele ya hawa watu hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujaribu kwa muda wa siku ngapi? 10. 10. Ukompee sisi na hawa watu ambao wanakula chakula kinachotoka kwa miungu yenu, kimetoka katika nyumba ya mfalme. Biblia inasema kwamba walipowajaribu baada ya siku 10, wakapelekwa mbele ya vijana wenzao, wakaonekana wamependeza kuliko vijana wote elimu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia pale chakula cha mfalme kikafanya nini? Kikapigwa teke. Wakala mtama na maji. Wamevunja sheria ya nani? Ya mfalme. Mfalme nani? Nebukadnezar. Unasikia mfalme nimekwambia alikuwa anaitwa nani? Nebukadnezar mfalme. Ya, jamani, hakuwa mfalme wa kawaida. Amen, amen. Hawa walikuwa rule maker. Akiweka sheria inatekelezwa na dunia. Lakini vijana tu wanafika katika nchi yake mwenyewe, ila kwa sababu wanajijua kile walicho ndani ya Mungu, wako na confidence, wako courageous, hallelujah, fearless. Wanamwambia wewe tupatie mtama, kwa sababu ujasiri tulio nao sisi ni ndani ya yule tuliyemwamini. Walijua ya kwamba chochote tunachokifanya sawasawa na mapenzi ya Bwana, Mungu atajitukuza kwa ajili ya hicho, na lazima jambo lisilokuwa la kawaida litashuhudiwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na matokeo yake Biblia inasema ya kwamba hawa vijana ndio waliokaa katika ikulu. Na ukisoma historia ya hawa vijana, siku zote walizokaa Babeli utumwani, walikuwa tu wanakaa ikulu, wanasimamia tu wilaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakukuwa commoners. Do you know why? From the beginning walikuwa na confidence, walikuwa courageous, walijielewa, walijijua, walijiamini, walikuwa mashujaa, walikuwa watu hodari na walikuwa makini sana. Walipojua ya kwamba hiki chakula ambacho kimetoka kwa mfalme tukikula ni kinajisi, tutakuwa tumefanya ibada ya nini? Ya sanamu. Na kufanya ibada ya sanamu tumekuwa na miungu mingine zaidi ya yule Mungu wetu. Umakini, kuwa mwangalifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wasingeelewa, kama wasingekuwa watu walio makini sana, wangejua chakula kimetoka kwa mfalme. This is a privilege. Kupewa chakula kimetoka kwa mfalme. Manze, unajua ni kitu gani? Buda, unaelewa? Wangemanga hii chakula na kuambia na appetite ya hai. Lakini vijana walikuwa waangalifu sana. Anasema kimetoka wapi? Kwa Nebukadnezar. Umzaini wa miungu jo. Hatuwezi. Wakakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mwangalifu sana katika kila jambo unalolifanya. Ukiwa mwangalifu hautavunja vunja sheria ya Mungu wako ovyo ovyo. Na katika kutokuvunja sheria ya Mungu wako, Mungu ataendelea kusimama na wewe kila saa. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo kuna mambo mengi katika maisha haya yanahitaji haya mambo. Hivi ndivyo vinavyokufanya unakuwa concentrated. Amen, amen. Sasa ndiyo maana Bwana alipokuwa anazungumza sasa na wana wa Israeli katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Sura yake ya 20. Akaanza kuzungumza nao. Tukiendelea pale mbele, nataka tushuke pale mbele sasa. Nataka uelewe mambo ambayo yanafanya mtu anakosa kukua makini, yanafanya mtu anakosa kuwa shujaa, yanayofanya mtu anakuwa na uoga, yanayofanya mtu anakuwa na hofu, yanayofanya mtu anakuwa mwenye kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuyasome haya mambo alafu utanielewa. 20, Kumbukumbu la Torati 20, tuanze sasa mstari wa 5. Inasema hivi: na maakida na waseme na watu na kuambia, ni mtu gani aliye hapa aliyejenga nyumba mpya wala hajaiweka wakfu? Aende akarudi nyuma, aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, ikawekwa wakfu nyumba, ikawekwa wakfu na mtu mwingine. Ni mtu gani aliye hapa aliyepanda shamba la mizabibu wala hajatumia matunda yake? Aende arudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, yakatumiwa matunda, yakatumiwa na mtu mwingine matunda yake. Ni mtu gani aliye hapa aliyemposa mke wala hajaoa? Aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, huyu mwanamke akaolewa na mume mwingine. Tena maakida na waseme zaidi na watu wawaambie, ni mtu gani aliye hapa tena mwenye hofu wa moyo, mwenye hofu na moyo mnyonge? Aende akarudi nyumbani kwake, isije mioyo ya nduguze ikayeyuka mfano wa moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa ya mambo haya? Ndiyo mambo ambayo yanasababisha mtu anakosa kukua na kujikusanya. Amen, amen. Unisikilize. Biblia inasema Bwana anaambia wana wa Israeli, wakati wowote mtakapokwenda vitani kupigana na adui zenu, mkiona wana magari mengi kuliko nyinyi, farasi wengi kuliko nyinyi, na majeshi mengi kuliko ninyi, msije, yani msiwaogope. Amen, amen. Kitu kitakachofanya msiogope ni hiki: mjue ya kwamba Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi, aliyewapandisha kutoka katika nchi ya Misri, atakuwa pamoja nanyi ili apate kuwapigania na kuwapatia ushindi na kuwaokoa ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua haya ndiyo mambo ambayo yanaletaga nini? Confidence. Amen, amen. Wakati unaelewa ya kwamba I am not alone, I am with God, ile confidence automatically inafanya nini? Inakuja. Hautakuwa na mashaka, hautakuwa na hofu, kwa sababu unajua siko peke yangu, ila nina mtu, tena yule niliye naye ana nguvu kuliko mimi na ana nguvu kuliko adui zangu. Kwa hiyo automatically ukishajua hivyo, unapaswa uwe mtu ambaye ni jasiri. Na jambo hili tu kulijua linapaswa liitie mikono yako nguvu, likupe uhodari, likufanye kuwa mtu shujaa, likufanye kuwa mtu hodari, kwa sababu umeshajua ya kwamba siko peke yangu, siko peke yangu, nina Mungu, tena Mungu aliye nami ana nguvu kuliko miungu yao, atanipigania. Unaanza kuziangalia kazi zote ambazo Bwana amewahi kuzifanya katika maisha yako. Ndiyo maana Bwana anawaambia hivi, mtakumbuka yeye aliyewapandisha kutoka katika nchi ya Misri. Unaelewa kuambia kukumbuka aliyewapandisha katika nchi ya Misri? Yaani mukumbuke ni mambo mangapi niliyoyafanya ili muweze kutoka katika nchi ya Misri. Nilifanya mambo mangapi ili Farao awape ruhusa? Ni nini kilichotendeka? So yale mambo yale yatakupatia nguvu, yatakuondolea uoga, yatakuondolea nini? Mashaka na hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa akaanza kutaja baadhi ya mambo ambayo tunapaswa kuavoid. Ni mtu ambaye ana nia mbili. Biblia inasema kwamba mtu Mwenye mashaka usitasita katika njia zake. Na mtu ambaye si moto wala si baridi, Mungu anafanya nini? Anamtapi. Bwana anataka mtu ambaye ni moto. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna kitu ambacho kinasumbua mtu. Ukianza kukua hapa uko kwenye vita, lakini huko nyuma kuna jambo ambalo unafanya nini? Unalikumbuka. Yesu naye akasema hivi, mtu ambaye amechukua jembe katika ukulima akaangalia nyuma hafai katika safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunatakiwa tuhakikishe ya kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikatuvuta huko nyuma wakati ambapo tunamtumikia Mungu. Hatuna kitu kinachotuvuta nyuma wakati ambapo tunamwabudu Mungu. Hatuna kitu ambacho kinatuvuta nyuma wakati ambapo tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia vizuri. Niliwahi kuhubiri hapa habari za watumishi wa Bwana walivyokuwa na kazi na Mungu akawaachisha zile kazi ili wapate kumtumikia. Amen, amen. Wakati niliposema ya kwamba kazi ya Mungu sio kazi ya watu wenye hawana kazi, lakini ni kazi ya watu waliokuwa na kazi ila wakaachishwa na Mungu kazi walizokuwa nazo kwa kusudi la kufanya nini? Kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niliwapatia mfano wa mtu mmoja ambaye anaitwa Nabii Elisha. Nikasema Elisha ni nabii ambaye kabla ya kuja kufanya kazi ya Bwana alikuwa mkulima. Na yeye alikuwa mkulima, yani alikuwa anafanya ukulima wa ufugaji. Alikuwa na njozi za ng'ombe 12. Amen, amen. Na yeye mwenyewe alikuwa anachunga moja, ila zile zingine 11 alikuwa ameajiri watu wanaomtumikia. Lakini wakati alipoitwa na Mungu, Biblia inasema wakati Eliya alimfikia na kumuita, alimwambia subiri kwanza, ni yake baba yangu na nimalizane na hii kazi. Alipoenda aliwabusu wazazi wake. Biblia inasema kwamba akachukua wale ng'ombe wote aliokuwa nao akawaua wote. Alafu akatokotesha nyama akapatia watu wafanye nini? Wale. Unajua kwa nini aliharibu vile vitu? Kwa sababu alijua baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikatuma nishindwe, nianze nikose concentration, itakuwa ni wanyama wangu. Nikianza kukumbuka itakuwa wamemchinja mmoja, labda wameuza kwanza yule mfanyakazi ambaye ana zizi la pili yule, yule unajua katika watu ulio nao unawajua. Amen, amen. Hivi mama, si umeacha watoto nyumbani? Unawajua wote. Saizi unajua kama ni Adorel sijui, kama ni nani, wasema ule atakomoa mwenzake tu. Yaani hakuna wakati unakosa amani, unajua ule ana kazi yake ni kupiga piga wenzake tu. Hivi ukiwa hapa wakati mwingine unaweza ukakosa hata kufanya ibada vizuri, kwa sababu ukikumbuka yule akiwa na wenzake kazi yake ni kufanya nini? Ni kulilisha lilisha wenzake tu saa yote. Unafika mpaka unaanza kushika mtoto kama ana moto, kwa sababu ni yawezekana alililishwa sana. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nikasema hivi, kitu ambacho Joshua alifanikiwa katika maisha yake ni kuconvince familia. Aliwabeba wote, ale twendeni. Amen, amen. Kama ni humu fujo tuifanyie sisi sote humu humu humu. Si unaona yule mfanya fujo zaidi, ona vile amelala. Ametulia tuli tuli. Na wakati wa sifa alikuwa anafanya nini? Alikuwa anasumbua hapa. Bwana akampatia dozi katika kipindi cha sifa ili atulie wakati wa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ile hali ile ikianza kuwa katika maisha ya watoto, ikifika Sunday mtoto atakusaidia kwambia, mama, kwani leo hatuendi? Kwani leo hatuendi kazini? Unajua sijapiga. Mama, si tutakuja kupika baadaye. Tutaweza kuchelewa. Unajua kwa sababu gani? Ule moyo wa ibada umekuwa ndani yake. Amezoea pia naye kushiriki ibada. Sasa badala ya wewe kukuwa na uzito wa ibada kwa ajili yao, wao wameanza kukufanya ukuwe na wepesi wa ibada. Kila jambo Bwana analotuamuru lina umuhimu wake katika maisha yetu. Ingawa sisi tunamwekea Bwana mashaka katika mambo mengi. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Elisha aliangamiza wanyama waliokuwa nao kwa sababu walijua tu niko mwanadamu. Unajua wapendwa, kitu kinachotusumbua sisi Wakristo wengi ni kujiamini kupita kiasi.
Amen, amen. Yaani kujiamini kupita nini? Kiasi. Kuna vitu vingine ukitaka kuexaggerate utakuwa huko mjinga. Amen, amen. Nitakupatia mfano wa mambo kama haya. Yusufu akiwa katika nyumba ya Potifa. Mke wa Potifa amefanya nini? Amempenda. Anamwambia, sio kumpenda tu, alimtamani kimapenzi. Anamwambia lala nami. Si mara moja, si mara mbili. Jamaa anakataa. Na kwa sababu yule mwanamke alikuwa amezamilia ndani ya moyo wake, lazima nilale na huyu kijana. Na kijana naye ndani ya moyo wake alikuwa amezamilia kusema kamwe sitaweza kumkosea Mungu wangu kwa sababu ya kumfurahisha mwanadamu. Haijalishi utajiri wa bwana wake, haijalishi mali alizo nazo, siwezi nikamkosea Mungu kwa kusudi la kumfurahisha mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo ninayokuambia mpendwa yatakusaidia sana. Hivi si mnaona jinsi vijana wameharibika katika kizazi, na sio hata vijana, ni dunia tu. Kwa sababu si tunaona hata wanaume wazima, mwanaume anaacha mke wake na watoto, anaenda anaolewa kwa mwanamke mwingine. Baba wa familia ameenda ameolewa. Yaani amesahau wajibu wake, amefuata masilahi. Unaona uoga wa maisha jinsi watu wote wako nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana juu ya uoga wa maisha wanaenda wanaona na wamama wazee. Limama ukiliangalia unaliita guka, lakini yeye analiita baby. Kwa sababu gani? Uoga wa nini? Wa maisha. Yeye anaona hapa sasa ndio mimi nimefanya nini? Nimeponea sasa hapa. Hapa ndio nimeponea sasa. Umeponea hapa ndio umeangamilia wewe. Hili libibi yako litakusalimisha kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sponsor. Unapata sponsor. Kwanza Potifa alikuwa ni askari. Si hakukuwa, alikuwa jeshi. Akida, captain. Captain sio askari, ni mwanajeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Captain, yani ni mtu ambaye kila wakati yuko kwenye kempi huko. Kwa hiyo Yusufu kama angelikuwa kijana wa kizazi hiki, nakwambia, angetawala nyumba ya Potifa kweli kweli. Lakini sasa madhara ya kutawala nyumba ya Potifa kinyume na mapenzi ya Bwana, asingeibukia ikulu alikoibukia. Amen, amen. Yaani kuna watu wengi kwa sababu ya uoga wa maisha, kwa sababu ya kutetemekea maisha, kwa sababu ya kutokuwa makini, mumesitisha hatima zenu kabla ya wakati wake. Bwana ana jambo ambalo aliliandaa katika maisha yako kabla ya wewe kuja duniani. Anaijua hatima yako. Lakini kwa sababu ya kutokujua ya kwamba wewe haujaja duniani kibahati mbaya, umekuja duniani kwa kusudi la Mungu. Sasa unaweza kutake any advantage, yani any opportunity. Any opportunity. Lakini sio kila fursa ambayo inapaswa kuchukuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe makini, uconcentrate kabla ya kuchukua maamuzi ya kufanya kitu chochote. Mke wa Potifa anamwambia lala nami. Anamwambia sikiliza nikwambie, bwana wangu mume wako amenipatia usimamizi wa kila kitu kilicho ndani ya nyumba yake, except wewe, kwa sababu wewe ni private property yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi nikafanya jambo hili nikazini na wewe nikamkosee Mungu wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza lazima ujue katika kufanya hicho, si mwanadamu unayemkosea bali ni Mungu. Na ukikosana na Mungu utatetewa na nani? Amen, amen. Sikiliza. Samueli ameambiwa, Eli ameambiwa na nabii mwingine ambaye alitumwa na Mungu. Sikiliza. No, Eli alikuwa anaambia watoto wake, wanangu, mtu akikosana na mwanadamu mwenzake Mungu anaweza kuamua. Lakini mtu akimkosea Mungu, ni nani atakayemtetea? Amen, amen. Sasa before uanze kuangalia ninapofanya hivi ninamkosea Kigusile, anza kuangalia kando na kumkosea Kigusile, Litakuwa limemgusaje Mungu? Litamfikiaje Mungu wako? Na ukiona hili jambo alitampendeza Mungu, achana nalo. Huko ndiko kuwa makini, kuwa mwangalifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi ipo, uwezo wa kufanya unao, lakini unaangalia madhara yake mbele za Mungu yatakuwa namna gani. Unanawa mikono, unasema siwezi. Kijana akasema siwezi, mwanamke akazamilia. Lakini jambo la mwisho, wakati ambapo mwanamke alikuwa amezamilia, Biblia inasema alimtarget wakati ambapo ndani ya nyumba hamuna mtu hata mmoja. Akamfuata mpaka chumbani, akamshika kijana kimanguvu, lala nami. Unajua makwazo mpendwa, yani yale majaribu yanayomfikishaka mwanadamu kutenda dhambi hayakuwagi mepesi vile unavyofikiria. Kwa sababu tuna tabia ya kusema unajua ni jambo ambalo alingeepukika kusemaje. Kwani unafikiria kuna jaribu la kukuangusha linakuwaka jepesi? Hapana. Linaomba ujasiri, linaomba ushujaa, linaomba uhodari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio rahisi. Umelala njaa siku mbili, siku tatu. Umeshindia mahindi ya kuchoma. Na wakati mwingine hayo mahindi choma uliokota 10 bob na ukaenda nayo, unakuta Masai anachoma, si uniongezee naka please. Tafadhali Masai wake oye, ongeza na kale, anakuongezea, unapuna, maisha yanapita. Ukikuta mahali kuna pompe ya maji, hauna hata kulala, unaweka kinywa. Amen, amen. Alafu sasa unakutanana na opportunity kama na hiyo. Na saa zile unakutanana na hiyo opportunity, ndio umeshapambana sana na hali yako, na Bwana naye anasema wakati wa kumubariki mwanangu umefika. Shetani naye ana introduce kitu kingine kinaingilia kale. Unasema Mungu amejibu maombi yako. Mungu amejibu maombi yako kwa mke wa mwenyewe. Halo. Mungu amejibu maombi yako kwa mke wa mwenyewe, kwa mume wa mwenyewe, kwa kazi ya wenyewe. Yeye Mungu aliyesema wawili wamekuwa si wawili tena, wamekuwa mmoja, amedanganyika leo, amebadilika. Biblia yangu inaniambia kwamba habadiliki, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa sababu ya kukutenda wewe amebadilika. Uoga wa maisha, unaona nikiata hii opportunity, hakuna nyingine tena inaweza ikafanya nini? Ikaja. Amen, amen. Biblia inasema ya kwamba kijana amelazimishwa na mwanamke, akatumia nguvu kama mwanadamu, mwanaume, akatumia akili, akajitoa ndani ya koti, akalimwachia, akakimbia potelea mbali. Mwanamke anaangalia koti, asema umeacha ushahidi. Asema potelea mbali, hata ukiwa na ushahidi, maadamu sikufanya, Mungu mwenye haki atanitetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama angekuwa mtu mwingine ambaye asiyekuwa makini, asiyekuwa mwangalifu, angesema oh, huyu mwanamke amenimaliza kweli. Amefanya nini? Amenimaliza. Basi vile iko na evidence, acha tu nikubali mambo yake. Hivi ni watu wangapi wadada walifanya ujinga na hii dunia tulio nayo ya muko katika mapenzi, mnatumiana tumiana picha za uchi. Ulitumia mwanaume au msichana picha ya uchi, alafu amekuweka kwenye ya amekukaba kwenye koo. Usiponipatia nitatangaza, nitaposti mapicha yako. Ni wangapi? Mwambie tangaza, as long as sikulala na wewe, Mungu wa mbinguni atahukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani utafanyaje ujinga mara mbili? Umefanya ujinga wa kuonyesha utupu wako kwa mtu asiye wao, alafu baadaye unakwenda kumpatia ili uweje? Nani alikwambia ukimpatia sasa ndo atakuoa au ndo umekuwa mtu wako? Amen, amen. Tena ukienda tena hakika Mungu atusaidie tu. Unaenda umelala na yeye, anakuambia okay, inabakia mara ngapi? Huoni kama we mwenyewe umejifanya kuwa mtumwa hivi? Yani umejiingiza katika hofu. Kwa sababu itakuwa kila siku anakuambia leo tukutanane mahali fulani. Asema wewe usinizoee. Nisikuzoee. Sawa, angalia mtandaoni sasa. Wewe usifanye hivyo. Unajua leo tu peke yake. Ni leo tu sasa. Pumbavu.
Kataa vitu zingine. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuulizane kwanza, hatujatoka out of topic. Tuulizane kwanza. Vijana wa baba na wa mama, upuuzi ulitoka wapi? New generation, eh? Yaani hii generation imeliwa na nondo vibaya. Unajua imeliwa vibaya sana. Unaenda kwa bafu peke yako tu. Nde. Eh? Unajishuti alafu baadaye kwani ni muamala wa pesa? Si wenzako wanatumiana pesa kwa M-Pesa? Eh? Si wenzako wanatuma CV za kazi? Si mitandao inatumaga CV za kazi? Kwani ni ya kutuma hizo vitu? Ona, kuna vitu vingine lazima sasa kama Wakristo tuombe Mungu atusaidie tusishiriki vitu kama hivyo. Amen, amen. Unajua kila wakati ninawaambia wana wa Mungu, ishi kama una kesho. Amen, amen. Nimefundisha hapa mara nyingi, ishi kwa sababu ya watu wako. Ishi kwa ajili ya watu. Yaani unatarajia kesho utakuwa mama wa familia. Anza kutengeneza mazingira ya familia yako ya kesho leo. Kwa sababu kuna vitu vitakuja kushika maisha ya watoto wako ma innocent. Ni mambo ambayo uliyafanya kabla hata hujaolewa na baba yao. Amen, amen. Imagine tu hivi nilivyo hapa tu, siku moja ninakaa tu, alafu ghafla tu unasikia pastor, umeangalia tu kwa mtandao, nikiangalia nakuta mama yangu ndio huko. Unaona hiyo picha inakaaje? Nitajisi aje? Aibu. Sasa wanangu nao wakija kuona vile kwangu watajisi namna gani? Kuna vitu vingine tunavifanya kwa sababu ya ujana, lakini sikiliza nikwambie, kila kitu kina wakati wa, yani kuna wakati ambapo ujana utakutamani lakini unaukataa. Umri unajaribu kukuvuta, unasema siwezi nikafanya huo upuzi. Lakini ule wakati sasa umeshaamua uishi kama mtu mzima, kama mtu responsible. Wakati ambapo haukukuwa careful, ulikuwa I don't care. Wakati ambapo unataka kukare, sasa yale maisha ya don't care yanakufuata katika enzi za kuwa umakini wako. Sasa ndio unakutaka kipicha kinakuja kinakuja kinatokelezea juu. Na unajua wale wanaotuma vile vimapicha wanavituma kwa kusudi la kukurudisha katika ule ujinga wako wa ujanani. Uanze tena kushiriki ule upumbavu wa kitoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona, new generation haijawahi kuwa kama hakuna old generation, na hakuna old generation ambayo haikukuwa new kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata baba zetu walikuwa new, tena brand new. Mama zetu walikuwa hivyo. Lakini huu ujinga wa kileo mbona wakufanya? Mbona wao waliolewa na wakaoa, tena waliolewa mara hii mara moja, na mpaka sasa wamezeeka. Wanani sasa wenye hekima kati ya sisi wa new generation na wale wa old generation?